Ambao ni tunasema tunajivunia, lakini tukirudi huku kwenye serikali za mitaa tunaona hali haijakaa sawa na kunahitajika nguvu ya ziada kwa ajili ya kuweza kubadilisha hiyo hali. Hiyo hali kuna visababishi ambayo vingi mtaelezwa kwa undani na wawezeshaji wetu, lakini kuna masuala ya mazingira wezeshi ya kisera, kisheria ili kuongeza ushiriki, lakini pia kuna utashi wa kisiasa kwa vyama vya siasa, lakini na wadau wengine kama serikali na wengineo. Lakini pia kuna masuala ya ukatili wa kijinsia, ukatili wa kingono kwa wanawake, pia masuala ya rasilimali, umaskini ambao vinasababisha wanawake wasishike nafasi mbalimbali katika ngazi za maamuzi. Malengo ya warsha hii kutokana na hiyo hali, TGNP tukishirikiana na wenzetu wa Tadio kwa kuwezeshwa na UN Women, lengo kuu la warsha hii ni kujenga uwezo kwa waandishi wa habari, kwa sababu tunajua kwamba uandishi wa habari una nguvu, kutoka mikoa ambayo tumeitaja na hizo halmashauri, kuandika habari zenye mtizamo wa kijinsia ili kuhamasisha wanawake kushiriki katika nafasi za uongozi katika ngazi za jamii, na pia kuweza kuandika kuhusu mitizamo, mila na desturi chanya ambazo zitaweza kuhamasisha wanawake kushiriki katika nafasi za uongozi na jamii pia kuweza kuwa support, kuwawezesha wanawake kushiriki katika nafasi za uongozi. Malengo mahususi ya warsha hii ni kujenga uelewa wa pamoja juu ya dhana muhimu na umuhimu wa uandishi kwa mtizamo wa kijinsia, lakini pia kubainisha na kujadili mila, misemo na mitizamo chanya na hasi inayosababisha au inazuia ushiriki wa wanawake katika nafasi za uongozi. Kwa hiyo tutaangalia mitizamo hasi na namna gani ya kuweza kuipromote, lakini tutaangalia pia mitizamo chanya, namna ya kuipromote, na mitizamo hasi, jinsi gani ya kuibadilisha, kuihamasisha jamii iweze kuibadilisha, kuitransform ili iweze kusupport wanawake katika nafasi za uongozi. Lakini kuweka mikakati ya pamoja inayolenga kuwapa vipindi wanawake viongozi, yani kwamba kuwa na wale role models ambao watakuja kwenye vyombo vyenu vya habari au mtaandika historia zao ambazo zitaweza kuhamasisha wanawake wengine kuona fulani aliweza na mimi nitaweza. Kwa hiyo kalamu zenu zikitumika vizuri, vyombo vyenu, kamera zenu zikitumika vizuri, mitandao yenu ya kijamii ikitumika vizuri na kuwaweza kuandika safari za maisha ya viongozi wanawake ambao wamefanikiwa, itahamasisha viongozi wengine hasa vijana kunao kuona kwamba inawezekana, na hiyo itatusaidia kuongeza nafasi za uongozi. Matarajio yetu kupitia warsha hii ni kwamba tutashirikishana uzoefu wa namna bora ya kuandika habari zenye mtizamo wa kijinsia ambazo zinalenga katika kuongeza ushiriki wa wanawake katika uongozi, lakini pia kuanzisha au kuboresha vipindi mlivyokuwa navyo na kuanzisha vipindi vipya ambavyo vitakuwa vinahamasisha ushiriki wa wanawake katika nafasi za uongozi, lakini ambazo pia zinaeleza mitizamo, mila, desturi chanya ambazo zinahamasisha wanawake kushiriki katika uongozi. Lakini pia matarajio yetu ni kwamba wote tutawajibika na kutumia vyombo vyetu vizuri katika na sisi kuleta mchango wa kuongeza wanawake katika nafasi za uongozi.